Well, mambo ni vipi? Natumaini unaendelea poa kabisa. Karibu basi kwa wakati mwingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa. Of course mambo ni mengi, lakini kubwa zaidi lililonisogeza hapa ni kukujuza mawili machache kutoka kwenye ndoa ya Harmonize pamoja na Sarah. Ati inasemekana kwamba wawili hawa ndoa yao tayari imeshavurugika, ama jini mkatakamba tayari kashaingilia kati mahusiano ya Sarah pamoja na Harmonize. Tukumbuke kwamba Harmonize na Sarah alikuwa ni mke na mume, yani walifunga ndoa na ndoa yao ni halali kabisa, inatambulika kidini na kisheria. Kwa hiyo ilikuwa ni Sarah alikuwa ni mke halali kabisa wa Harmonize, lakini vile Harmonize alikuwa ni mume halali kabisa wa Sarah. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli kabisa kilikuwa hakuna mtu ambaye alikuwa hafahamu. Sasa utata umezuka baada ya kuona kuna mambo ambayo hayaeleweki baina ya watu hawa wawili. Kuna ile sintofahamu fulani hivi. Unajua kuna mambo mengine kama ulikuwa umezoea sana kuyaona kwa watu fulani, alafu ukawa hauyaoni tena au yamepungua, kuna ile picha fulani ambayo inajijenga katika fikra zetu kwamba huenda hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Unaona, japo wahusika wenyewe huwa ni ngumu sana kusema ukweli, ila huwa ina kujaga hivi hivi, ila mwisho wa siku tunapata kujua kwamba kumbe ukweli wa jambo lile lilikuwa ni hivi. Sasa inasemekana Harmonize pamoja na Sarah wameachana, ndoa yao imevunjika. Na sababu ya ndoa hii kuvunjika, ati inasemekana Harmonize ameingia kwenye mahusiano na mwanadada fulani ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie. Sasa ukitaka kujua ilikuwaje mpaka Harmonize akachepuka akamwacha Sarah akaenda kwa huyo mdada, na je huyo mwanadada ni nani? Basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua. Lakini pia nitakujuza kuhusiana na yule mtoto ambaye Harmonize siku za hivi karibuni alitushirikisha kwamba amepata mtoto, japo hakusema, ila kuna mapicha picha alikuwa anaposti kwenye Insta story yake. Watu wakasema he, basi itakuwa Harmonize amebarikiwa kupata mtoto kutoka kwa Sarah, kwa sababu alituambia hata hivyo Sarah ni mjamzito, na picha za Sarah za hivi karibuni zinaonyesha Sarah hayupo tena na tumbo na wala hatumuoni yule mtoto. Sasa haya mambo ya mtoto inakuwaje? Na kama ndo hivyo Harmonize yupo kwa huyo mwanadada wa sasa hivi ambapo hayuko na Sarah, je itakuwaje? Anyway, kana mimi mwanzo mwisho, cha kufanya unisikilize kwa makini, then utapata uhuru wa kudrop comment yako. Lakini right now nikukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama kengele, pia utaibofya. Lakini pia usahau kulike na kushare, endelea kutufuatilia mara kwa mara, kwa sababu mambo mazuri pia unayapata hapa hapa. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha watu waamini kwamba penzi la Sarah na Harmonize halipo tena ni kuhusiana na birthday ya Sarah ambayo imefanyika siku za hivi karibuni. Sarah alikuwa anasherehekea birthday yake siku chache zilizopita, na Harmonize akamposti Sarah, akamposti na kuandika thank you queen for 4 years, God bless you, enjoy your day, I wish you all the best on your big dreams. Akamtagi pale Sarah. Kama tunavyojua, mtu ukimuishi mpenzi wako kuna yale maneno ambayo ukiyaweka inaashiria kabisa kweli penzi liko moto moto. Lakini hapa caption au maneno aliyomwambia Sarah maneno aliyosema Harmonize kwenda kwa Sarah kumuishi birthday yake ni ya kawaida sana. Like you can say ni marafiki tu wa kawaida, ama ni mtu na kaka na dada, au ni watu ambao hawajuani kivile, kwa jinsi ambavyo caption ilivyokuwa kavu. Sijaona baby, hatujaona wife, hatujaona mama wa watoto wangu, hatujaona. Yaani ni vitu ambavyo kweli kabisa vimefanya watu waamini kwamba kweli ndoa haipo tena. Lakini pia Sarah akacomment Sarah pale akaandika kwamba akacomment Sarah kwenye ile post ya Harmonize akasema thank you for everything, yani nashukuru kwa kila kitu. Akacomment tena akasema asante sana King, na wewe pia all the best for your life. Yani wanaitana Queen na King, yani Queen ni yeye Sarah alafu King ni Harmonize. Kwa hiyo akamwambia asante sana King, na wewe pia all the best for your life. Lakini yani akamwambia asante sana mfalme, lakini pia na wewe all the best na kutakia kila la heri katika maisha yako. Sasa unaona kabisa kwamba haya mambo kweli kabisa yako serious, huenda hawa watu hawako pamoja. Kwa upande mwingine inasemekana ati Harmonize yupo kwenye mahusiano na Kajala Masanja. Najua utajiuliza kwamba how comes jamani Kajala aje kuwa na mahusiano na Na Harmonize alivyokuwa mdogo mdogo hivi, alafu Kajala ni mtu ambaye na heshima zake. Kwa nini wasingeendelea kuheshimiana tu kama kaka na dada? Mbona wangeendelea kupendeza kuliko kujiingiza kwenye hivi vitu jamani? Hey, Harmonize. Inasemekana kwamba Harmonize baada ya mke wake kwenda kujisikilizia kujifungua kule kwao Italy, sasa Harmonize uzalendo ulimshinda ama uvumilivu ulimshinda, akaamua kutoka kule, akaamua kwenda kutafuta kipozeo kwa nani? Kwake Kajala Masanja. Sasa mwanamke sijui aligundua sijui ni vipi, sijui walikorofishana ama ni vipi, Sarah akaamua kuachana kabisa na Harmonize, lakini sababu inasemekana ndio hiyo kwamba Harmonize alienda kuanzisha mahusiano na Kajala kipindi ambacho huyu mwanamke alienda kujisikilizia huko kwao Italy, kwa sababu alikuwa ni mjamzito. Hivyo kama unavyojua, kama ni mimba ya kwanza, mara nyingi wadada huwa wanaenda kujifungulia makwao. Kwa hiyo Sarah alifunga safari kutoka hapa TZ mpaka Italy ili aende kujifungua. Sasa hivi yuko TZ na tunamwona kabisa yuko TZ, hata kwenye picha zake za birthday tunaona yuko TZ, lakini hayuko na tumbo, lakini pia haonekani akiwa na mtoto. Watu hapa wanajiuliza, ina maana Harmonize alitudanganya kwamba Sarah ni mjamzito au inakuwaje? Mbona hatumuoni mtoto na hatuoni tumbo? Anyway, tuamini kwamba ni kweli amejifungua, lakini ndio hivyo, hatuwezi kuamini mpaka pale watakavyotuthibitishia wenyewe, lakini tunalolifahamu ndio hilo, kwa sababu Harmonize mwenyewe alitupostia picha za watoto nini, watu wakasema hey, kumbe hongera kwa kuitwa baba. Sasa kwa upande mwingine, kumbe huku tayari ndoa hii haipo tena, na sababu ni Harmonize kwenda kwa kuanzisha mahusiano na yeye na Kajala Masanja. Lakini siku za nyuma, ilikuwa ni tarehe 27 Oktoba, Sarah aliposti picha akaandika, revenge is not my plans. You will fuck yourself on your own. Akamalizia kwa kuandika good morning. Yani alisema revenge is not my plan. Yani ni kwamba revenge, kisasi, yani kulipiza kisasi sio, yani sio plani zake na wala yani sio malengo yake. Akasema kwamba yani utajijua mwenyewe na yako. Yani yeye hadili na wewe wala nini, kama nilikusaidia nikafanya hiki na hiki katika maisha yako, hata kama ikija ukinitibua hata siku moja siwezi nikalipiza kisasi kwamba nilikufanyia hiki afu sasa hivi unanifanyia hiki, utaona. Sasa Sarah hapa watu wanasema kwamba alikuwa anamaanisha hivyo kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba mafanikio mengi sana Harmonize ameyapata pale alipokuwa na Sarah. Yani Sarah amemvusha katika vingi sana, na hata ushauri wa kutoka Harmonize kutoka kule WCB na kuanzisha Konde Gang, Sarah ndo alikuwa ni namba moja katika kumshauri kwamba ni unakuwaje wewe ni msanii mkubwa kiasi hiko afu bado unaendelea kubaki WCB, huoni kama ni manyanyaso? Toka uanzishe yako. Inasemekana Sarah aliplay part kubwa sana katika kumshawishi Harmonize atoke WCB na aanzishe maisha yake mengine kabisa ya kimziki, na ndivyo ilivyokuwa, na ndio maana mahusiano yao yamedumu zaidi na zaidi. Kama unakumbuka, hata Wolper ambaye ni ex wa Harmonize alishawahi kusema kwamba alishawahi kumuita huyu Sarah ni sponsor, na ni kweli kabisa alikuwa anamsponsor kwa vingi sana Harmonize. Vingi sana Harmonize amevipata kutoka kwa Sarah. Sasa ndio maana Sarah akasema hapa revenge is not her plans. Yani yeye kulipiza kisasi wala hakipo kwenye plani zake. Wewe utaendelea na mambo yako, ipo siku Mungu atakuadhibu mwenyewe kwa makosa yako, mimi sifanyi kitu chochote. Kwa hiyo hapo inasemekana ni hivyo bana, kwamba huenda ni kweli wameachana, kwa sababu mtu hauwezi ukafanya kitu bila kuwa na nanilia. Alafu kitu kingine kilichonishangaza zaidi, I mean, nimepita kwenye Insta story ya Sarah, amereposti, I mean, kuna huyu Rick Media aliposti, I mean, aliposti kwenye Instagram yake, aliposti kuhusiana na utata, kuhusiana na ndoa kuvunjika kati ya Harmonize pamoja na Sarah mkewe. Aliriposti pale vitu vyote hadi zile posti za birthday walizoishiana. Sarah naye ameriposti vile vile. Yani kariposti ile habari ya Rick Media. Kariposti mbili. Sasa sijajua alikuwa na maana gani kwamba ameafiki kwamba issue ndio iko hivyo, kwa sababu ameriposti alafu akaacha. Hakuandika caption yoyote. Kwa hiyo you can see kwamba mambo ndivyo yalivyo. Mimi sielewi kama ni wameachana kweli ama ni vipi, lakini kwa jinsi issue inavyonenda huenda wameachana. Lakini zaidi tunajiuliza, je, huyo mtoto kama wameachana, mtoto atakuwa kwenye mazingira gani? Ukizingatia mtoto bado ni mdogo. Kama ndo alienda kule kwa ajili ya kujifungua, alafu unakuja huku unakutana na vitu vingine kwamba wewe ulienda kujisikilizia kujifungua, alafu unakuja huku mwanaume tayari ana mwanamke mwingine na mtoto bado ni mdogo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Sarah anapitia wakati mgumu sana kama ni kweli Harmonize amefanya kitendo hiko cha ajabu. Anyway, sijui kwako mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii issue, na kupa uhuru kudrop comment yako kwamba je, unahisi ni kweli kutokana na haya Huenda ndoa ya Harmonize na Sarah mke wake imevunjika ama ni vipi? Na je, vipi kuhusiana na mahusiano ya Harmonize pamoja na Wolper, I mean, na pamoja na Kajala Masanja ambayo inasemekana wapo sasa hivi kwenye mahusiano? Utadrop comment yako hapo, mtazamo wako, maoni yako, nasi tutapita nayo. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.